Na mtazamaji, uhali gani na karibu tena katika sehemu ya Jahara inayopatikana katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Mimi naitwa Silvano Kaera, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana kwa ajili ya kuzungumza kutokana na mada mbalimbali ambazo tunaziandaa. Na leo tunazungumzia umuhimu wa maktaba na huduma zinazopatikana katika maktaba. Inawezekana ni jambo la kawaida au ni neno ambalo lisilokuwa geni, lakini je, kuna huduma gani ambazo zinapatikana na je, zote huduma zote zinazopatikana maktaba tunazifahamu? Basi tunaye hapa Nzaina Mweta, yeye ni mkutubi kutoka katika maktaba ya Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma SDMC. Tutazungumza naye na ameshafika studio kwa ajili ya kutupa elimu namna gani ya kutumia maktaba na kuangalia umuhimu wake kwa ujumla. Nzaina, karibu sana.
Asante sana.
Sawa, binafsi sikuwahi kuzungumza na mkutubi yeyote yule. Kwa hiyo leo kwangu imekuwa kama bahati kukutana na mkutubi, na kuna baadhi ya vitu nataka nivifahamu, lakini sio mimi tu, hata mtazamaji pia. Tunazungumzia huduma za maktaba. Tunaposema maktaba, ni huduma gani hasa zinapatikana?
Ninapozungumzia huduma za maktaba, maktaba kuna huduma nyingi sana. Moja wapo ya huduma kuu ya maktaba ni kuwezesha wasomaji kusoma vitabu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo inategemea msomaji anataka kupata huduma gani. Kwa hiyo huduma ya kwanza ndio hiyo, kuwezesha kusoma vitabu. Huduma nyingine inayopatikana katika maktaba ni uazimishaji pia wa vitabu. Huduma nyingine inayopatikana pia maktaba ni mtu anaweza pia kukaa kujisomea yeye mwenyewe. Sio lazima aje kuazima kitabu au kusoma kitabu.
Yeah.
Anaweza akaja akakaa, maana ni sehemu ambayo ni ya utulivu, akakaa akasoma. Pia maktaba ni sehemu ya kufanya yani kama vile kujipumzisha. Maana ni sehemu ambayo ni tulivu, hamna makelele. Kwa mtu anaweza akaja akakaa, akawa anajiburudisha.
Yeah.
Huduma nyingine inayopatikana maktaba, huduma ya mtandao wa internet.
Yeah.
Mtu anaweza akaja, sio lazima atumie vitabu tulivyokuwa navyo au majarida au magazeti. Pale kuna mtandao wa bure, anaweza akaingia akachukua kifaa chake cha kielektroniki kama simu au kompyuta, tukampa nywila, password.
Kwa maana ya password.
Yes, tunampa nywila pale, anaingiza, anaweza pia kupata huduma kwa njia ya mtandao.
Yeah. Sawa sawa. Na utaratibu wa kupata huduma ya maktaba ukoje? Kwa aidha tunafahamu hapa mnahudumia wanafunzi, mnahudumia pia na staff, lakini pia kuna watu wa nje. Kwanza nataka nipate utaratibu kwa wale watu ambao wa ndani, awe staff au mwanafunzi anapotaka kupata huduma.
Kwa watumiaji wa ndani, wafanyakazi au wanafunzi, kitu cha kwanza ambacho anatakiwa awe nacho ni kitambulisho. Tunajua kwamba wanafunzi wana vitambulisho vyao na wafanyakazi pia wana vitambulisho vyao. Kwa hiyo cha kwanza akiingia pale ndani ya maktaba anatakiwa aonyeshe kitambulisho. Akishaonyesha kitambulisho chake, tayari huyo ameshapata ruhusa ya kutumia maktaba yetu.
Na kwa upande wa staff pia?
Na kwa upande wa staff ni hivyo hivyo.
Yeah.
Akija tu na kitambulisho chake akituonyesha, ana uhuru wa kutumia maktaba yetu.
Yeah. Ukienda kwenye maktaba kuu ya taifa, kuna watu mbalimbali wanaenda kupata huduma. Inawezekana wengine wanatoka nje ya Dar es Salaam, wanafunzi, wasiokuwa wanafunzi. Utaratibu kwa watu wa nje kwa hapa ukoje?
Kwa hapa utaratibu wa watu wa nje huwa kuna gharama za kulipia. Hizo gharama zinatofautiana. Kuna gharama za kulipia kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi na kwa mwaka. Kwa hiyo inategemea mtumiaji anataka kutumia maktaba yetu kwa muda wa kipindi gani. Kwa hiyo kuna gharama za kulipia, akilipia anapata ruhusa ya kutumia maktaba yetu.
Na ni watu wa aina gani ambao wanaweza kupata huduma hapa? Kwa maana tunafahamu kuna wasomi, lakini kuna wengine wanatamani tu kusoma vitabu. Umesema hapa maktaba unaweza kutumia sehemu kama sehemu ya kupumzika.
Ya kupumzika, yes.
Ni aina gani ya watu ambao mnawapokea?
Watu wote, wanafunzi, watu wa kawaida, wafanyakazi, wafanyabiashara, watoto, watu wazima, watu wote tunapokea.
Na ni vitabu vya aina gani? Tunafahamu hapa tuna kozi za uandishi wa habari ambazo zinatolewa. Lakini kuna mwingine yeye hayupo kwenye masuala ya uandishi wa habari. Anataka kusoma vitabu vya hadithi, anataka kusoma vitu vingine ambavyo vitamuongezea uelewa. Inawezekana akawa na sita kuja kupata huduma akiamini kwamba hapa wanatoa kozi za uandishi wa habari, inawezekana kuna vitabu vya uandishi wa habari tu. Je, kwa mtu ambaye hana interest na masuala ya uandishi wa habari, ana vitabu ambavyo vitamfaa?
Ndiyo, vipo.
Yeah.
Tuna aina nyingi ya vitabu, majarida, magazeti.
Yeah.
Ukiachilia mbali na vitabu vinavyohusu mambo ya mawasiliano, utangazaji, pia kuna vitabu vingine vya kukufanya urefresh kama hizo novels, vitabu vya hadithi, vitabu vya story.
Yeah.
Kuna vitabu pia viko nje tofauti na masomo yanayotolewa hapa.
Yeah.
Kwa mfano labda vitabu vinavyohusu mambo ya saikolojia, mambo ya environment, mambo ya sheria, vyote hivyo vipo.
Yeah.
Mtu anaweza akaja akavisoma.
Yeah. Kwa nyinyi wakutubi inawezekana mkawa mnafahamu zaidi umuhimu wa kutumia maktaba. Kwa Mtanzania, kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia, unamwambia nini kuhusiana na umuhimu wa maktaba?
Maktaba kwa hapa chuoni kwetu kuna motto moja ya maktaba ile inasema library is the heart of the university.
Yeah.
Kwamba library, yani maktaba ni moyo wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwamba bila maktaba hakuna walimu, hakuna wanafunzi.
Yeah.
Bila maktaba mwalimu hawezi kutafuta material kwa ajili ya wanafunzi kusoma.
Yeah.
Bila maktaba wanafunzi hawawezi kupata yale material ya kusomea. Kwa hiyo library niseme ndo kila kitu.
Yeah.
Kwa kupata knowledge, kwa kupata maarifa, lazima mtu uje maktaba.
Yeah. Kwa mfano mimi na baadhi ya vitabu lakini vingine hata sijawahi kuvifungua. Kusoma ni tunasema ni nini? Ni moyo au tuseme kipaji? Haiwezi kuwa kipaji ila tu ukiwa na ule moyo wa kusoma, na nafikiri ni misingi ambayo unatakiwa uwe nayo muda mrefu.
Hiyo ndo changamoto moja hapo, watu hawajajengea ule msingi tangu wakiwa watoto.
Sasa swali langu linakuja, mwitikio ukoje kwa wanafunzi wa hapa na staff katika kuitumia maktaba?
Mwitikio ukifananisha na miaka miwili mitatu nyuma, kwa sasa hivi mwitikio kidogo umekuwa mkubwa kwa sababu ya marekebisho ya maktaba yetu, jinsi inavyorekebishwa kila siku. Ile tunapita madarasani kuwashawishi watu waje maktaba. Kuna vitabu vipya vikija, tunaambia jamani, kuna vitabu vipya vimekuja, njooni msome. Japokuwa sasa hivi kuna hii tuite kama ni kwa upande wetu sisi tunaweza kusema kama ni changamoto, mambo ya teknolojia.
Yeah. Yeah, yeah.
Wanafunzi wengi siku hizi hawa, yani hana muda wa kuja library kukaa, oh madam nataka kitabu fulani.
Yeah. Yeah.
Ni anakuja tu kwenye simu yake ana download AI, ChatGPT, lakini kusoma kitabu kwenye simu online ni tofauti na kukishika hivi physically.
Na siku hizi kuna AI basi. Yeah.
Kwenye simu unaweza ukasoma pale, message zinaingia, sijui mara notification kibao, lakini ukishika kitabu hivi ukisoma, hata ile kumakinika inaongezeka zaidi, tofauti na kwenye simu. Kwa hiyo sawa, hii teknolojia inasaidia maisha, lakini kwa upande mwingine inafanya watumiaji wengi wanakuwa uwezo wa kufikiria kwao pia unazidi kupungua. Na hata pia performance zao darasani wanafunzi wanaotumia ChatGPT na vitabu ni tofauti.
Yeah.
Maana pale wakiingiaga maktaba kuna daftari la kujirejista.
Yeah.
Ukija kuangalia hata kwenye matokeo, wale wote ambao wanaingiaga library pale wanaandika majina yao. Ukienda kufuatilia matokeo yao kule, ndo wanaongoza kufanya vizuri darasani. Lakini wale ambao wanakuja pale kwa ajili ya ChatGPT, hata matokeo yao yanakuwa tofauti na hao ambao wanakuja kuazima vitabu.
Yanakuwa tofauti.
Maana kilichoandikwa kwenye vitabu na kule ni vitu viwili tofauti.
Nini wito wako sasa kwa yeyote yule, inawezekana kama mwanafunzi, stafu na hata wale hapo ambao wapo nje ya chuo, Unawapa wito gani hasa katika kuzikimbilia huduma za maktaba?
Mimi nawapa tu wito kwamba wapendelee kusoma sana vitabu kuliko kutegemea sana mtandao. Maana kwenye vitabu kuna maarifa mengi zaidi na yale ya kongwe zile, yani kuna taarifa kongwe nyeti tofauti na sasa hivi material zilizopo. Kwa hiyo wajitahidi wapende kuja library. Library kuna vitabu vingi na sio vitabu vyote vinapatikana mtandaoni. Ni vichache, lakini vitabu vingi utavikuta library, material mengi utayakuta library tofauti na mtandaoni. Kwa hiyo muwe mnakuja kwa wingi kusoma, mtagundua vitu vingi sana.
Mbona kama umeniangalia na mimi, yani kama unalenga na mimi eh?
Kwa sababu sijawahi kukuona.
Sasa Zaina, nakushukuru sana. Nashukuru sana. Mtazamaji ni Zaina Mweta, yeye ni mkutubi kutoka katika maktaba ya Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma hapa SJMC, na tulikuwa tunazungumza naye akitupitisha katika huduma za maktaba na umuhimu wake kwa ujumla. Ametoa wito Watanzania wote kuzikimbilia huduma za maktaba. Usomaji vitabu ni muhimu kuliko kitu chochote. Maarifa yanapatikana kwenye kitabu. Hadi kufikia wakati huu sina la ziada. Asante kwa kutufuatilia. Tukutane tena wakati mwingine.